Licha ya jamii ya Wakamba wanaoishi katika vijiji vya Kibanda Hasara na Kwamandara katika mpaka wa Tanzania na Kenya upande wa Holili kudai kuwa ni Watanzania, lakini serikali katika wilaya ya Rombo imepata hofu kuwatambua. Inadaiwa kuwa Wakamba hao wamekuwepo katika maeneo hayo tangu mwaka 1972 na wamekuwa hawajulikani rasmi kama ni raia wa Tanzania ama Kenya. Enos Masanja anaeleza zaidi.
Eneo hili linaonekana kwa macho kama lipo nchini Kenya, na ndipo wanapoishi Wakamba ambao hawajulikani kama ni raia wa Tanzania au Kenya. Mamlaka za serikali hapa nchini zinawataja Wakamba kama jamii za wakulima na wafugaji wanaoishi kusini mashariki mwa Kenya, na wanakiri kuwa jamii hiyo haijawahi kuwa miongoni mwa makabila ya Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira akiambatana na kamati ya ulinzi na usalama amezuru eneo hilo na kupokea maelezo kutoka kwa idara ya uhamiaji.
Wanapata vibali sasa hivi vya wageni wakaazi, tunaita migrant pass. Ndio. Lakini haturuhusiwi kuwafukuza, hatuwafukuzi, isipokuwa watambulike kwamba ni wageni na wapewe vibali vya kuishi nchini.
Na ndio maana hata wakati wa kuandikisha vitambulisho vya taifa tulipata shida sana. Walipiga simu mpaka Dodoma, mpaka wapi, simu zilikuja. Lakini sisi tukang'ang'ana na sheria yetu, tukastiki pale pale, tuliwaprune japo hatukuwamaliza wote, lakini vitambulisho vya taifa hawatapata.
Mkuu wa wilaya ya Rombo naye anasisitiza kutowatambua kwani wamekuwa chanzo cha biashara haramu katika eneo hilo lililoko katika ukanda wa eneo lisilokuwa na mwenyewe kwenye mpaka wa Tanzania na Kenya upande wa Holili.
Wanataka watambulike kama wazaliwa wakazi. Kwa tafsiri ya hiyo sheria ya uhamiaji, uraia una maeneo matatu: kuzaliwa, kurithi na kuandikishwa. Lakini kimsingi, pamoja na kwamba tunao wao wa zamani ambao wanasema wakati baba wa taifa anatangaza ile kwamba waliobaki huku waendelee kuwa Watanzania, kulikuwa na procedure za kufuata. Sio tu kwamba unaobaki unajikuta kama mlima automatic ni Mtanzania. Walitakiwa, ndio maana kulikuwa na zile hizo document.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro ametaka utafiti wa kina kufanyika kubaini ukweli.
Sababu ili wakati wa uchaguzi tuangalie sana eh?
Ndio.
Maana viongozi wa vijiji hapa ni hao hao wenyewe.
Ni kweli, ni kweli.
Unapokuja wakati wa uchaguzi inakuwa vurugu sana, lakini unaona palivyo wazi. Ukisema unaweka udhibiti hapa, pande juu ya mti, miti yenyewe mifupi.
Pengine itachukua muda kupata ukweli kuhusu uraia wa wakazi wa vijiji hivyo viwili vya Kwamandara na Kibanda Hasara, lakini pia ipo kazi kuamua hatima ya jambo hilo kutokana na jamii hiyo kuoa katika jamii ya Wachaga na Wapare wenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, hivyo kuunda jamii yenye mchanganyiko usioweza kutenguliwa kirahisi. Haya ndiyo mambo ya mpakani. Enos Masanja, Azam News, Rombo.